Wangapi wanamkumbuka Yakobo? Alikimbia kwa uongozi wa Rebeka mama yake, akimbie baada ya vita ya Esau na Yakobo, akaambiwa akimbilie kwa mjomba wake anaitwa nani? Laban. Mama yake, dada yake ambayo ni Rebeka, ambaye amemzaa Yakobo, watoto wa Isaka. Mungu na Ibrahimu na Isaka. Lakini mama yake Yakobo alikuwa mcha Mungu, si ni sawa? Kaka zake wakaabudu mizimu. Unanielewa? Ngoja, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Unajuaje Labani alikuwa anaabudu mizimu? Yakobo alikwenda kumtumika kwa Labani miaka ngapi? 7. Akapewa badala ya Raheli aliyempenda alipewa nani? Apewa Lea. Akaambiwa ndio desturi ya hapa, wewe huwezi kuja kupewa mdogo, kama unataka na huyu kaa miaka 7. Jamaa kwa sababu alipenda akaendelea kukaa tena miaka ngapi? Akampewa na nani? Na Raheli. Si ni sawa eh? Kisha Mungu akamtajirisha. Siku alipoondoka ndipo tunaona ile roho ya mizimu Labani aliyoitumikia. Siku alipoondoka anatembea mwendo wa siku 3 wakapumzika. Labani naye alikwenda kukata manyoya ya kondoo, akasikia habari kwamba mkwe wako ametoroka na watoto wako. Kwa nini hajaniaga? Akakimbia akachukua jeshi, akasema huyu nitamuua, nirudishe watoto wangu, nitamuua. Usiku wakati amemkaribia, Mungu akamtokea, anamwambia Labani, unamfuata Yakobo, usimwambie neno la heri wala la shari. Maana yake nini? Funga nini? Mdomo. Na Labani anafunua ile siri. Alipomkuta anamwambia hivi, wewe nimekusudia mabaya, lakini Mungu wa baba yako amenitokea akaniambia nisikwambie neno la heri wala la shari. Alafu ili ujue yeye hakumtaka huyo Mungu, akamwambia lakini nimekufuata kwa sababu hiyo, hata kama Mungu ameninyamazisha, lakini ili sinyamazi. Kwa nini umeiba miungu yangu? Unamwona shetani ndani ya kinywa cha mtu anahoji, kwa nini umeiba miungu yangu? Nenda kasome 31 kitabu cha Mwanzo utapata hiyo. Mimi ni kwa sababu ya muda. Akamwambia mimi sijaiba. Yakobo akasema mimi ndio na mamlaka hapa, hawa ni wake zangu, hawa ni watoto wangu. Kwa hiyo tafadhali cheki, cheki, ukimkuta mtu anayo asiishi, maanake afe. Si ni sawa? Baba watu akacheki, akacheki. Kumbe mtoto yule aliyependwa anaitwa Raheli alikuwa bado ana mizimu. Alipenda mizimu hata kama ameolewa na mtu wa agano la Mungu. Alipokuwa amefika zamu ya kuchekiwa, alimwambiaje baba yake, wasomaji wa Biblia? Yeye akakaa akajifunika. Ambia na wewe simama nikucheki. Asema baba hapana. Simama nikucheki mwanangu. Mmeiba miungu. Asema hapana baba, nimeshikwa na mambo ya kike. Mnacheka, ndivyo ilivyoandikwa. Ninaongeza neno. Ndivyo ilivyoandikwa. Sasa mtu mzima ni mzazi, ukimwambia namna ataendelea kumsumbua. Baba akaofiata. Akamwambia haya mwanangu. Lakini kumbe huyo huyo ndio ameificha nini? Mizimu. Nataka nikwambie, lakini yuko ndani ya kanisa. Yuko ndani ya mtu mwenye agano la Mungu. Uone mizimu ilivyo no halali mibaya. Imeshika moyo wa mtu. Baada ya muda fuatilia. Dada huyo akapata ujauzito. Mizimu ikasema wewe unajifanya umenikimbia, umeolewa na mtu wa agano, umeacha mizimu ya kwenu, utajua navyoleta mapigo. Akamtegeshea saa ya kuzaa. Na unajua mama wengi saa ya kuzaa ndio wamekatwa visu. Asilimia kubwa madaktari wanatusaidia kuokoa, lakini asilimia kubwa ni mizimu ya kwao inalipiza kisasi, kwa sababu hawawezi roho yao, roho zao zimemkimbilia Kristo, lakini miili yao na nafsi yao wanajua ni damu ya agano la ule ukoo. Unainuka utajiri unafika pale, mizimu nasema umekimbia kwa Kristo, utatujua sisi ni nani. Umepata utajiri kwa nguvu zetu, halafu leo umekimbilia, unasema roho yako iokoke uende mbinguni. Umekimbia, hujui taratibu za wazee, utatujua sisi ni nani. Wanaanza kukupiga mwanaume, kupiga mwanamke, hata kwenye kiti chako ulichokaa unafukuzwa kazi. Sikiliza ndugu yangu, Raheli akamficha baba yake, lakini alimficha Mungu, alimficha shetani. Shetani hakujua, alijua, ndio alimsaidia kuficha hiyo mizimu. Lakini Laban hakujua.
Pasta wake Yakobo hakujua, anaona ni mshirika mwaminifu, kila siku anamwombea baraka, lakini amefungwa na mizimu. Na kwa sababu hakuweka wazi moyo wake, roho ya mizimu kazi yake inaficha. Nikieleza hili nitaelewekaje? Ukisoma 35 kitabu cha Mwanzo unamkuta Raheli dada wa watu ni mjamzito. Mungu anampa matunda ya uzao kupitia mtumishi mwenye agano la Mungu. Saa ya kujifungua kwake Raheli akafa. Bwana wake ana agano la Mungu, bwana wake ana utajiri kutoka kwa Mungu, mke wake akafa sababu ya mizimu. Unajuaje? Sema si aliificha. Kwa Yesu ukitaka kwenda nenda mzima mzima. Amua, wapende wanadamu wasipende, amua namtaka Yesu ili akulinde, ili akufungue, ili mizimu isipate nafasi.